Na wazee wa Kaya pamoja na Chenda Chenda ukanda wa Pwani wameanzisha kampeni ya kuhamasisha kumradhi wakazi wa Pwani kuhakikisha wakazi wanazingatia masharti yaliyowekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu wa Kwale Nick Gitonga, baadhi ya wenyeji wameanza kujitolea kupiga dawa magari Diani ili kuzuia kusambaa kwa corona Kwale.
Uhamasisho huo wa kuwatoa taka wakazi wa ukanda wa Pwani kuhusiana na msambao wa virusi vya corona ulifanyika katika soko la Calypso eneo hili la Ukunda, ukiongozwa na baraza la wazee wa Mijikenda pamoja na Chenda Chenda.
Kwa sababu wananchi wote huwa wanatembelea sokoni. Kwa hivyo hawa wenye kuuza ndio tunawapatia hizo, kwa sababu sije wakaambukizwa ama wakaambukizwa wao. Kwa hivyo sisi tumekuja tuwahamasishe, alafu tuwapatie hizo mask.
Tumeonelea ni vizuri because in our county haijakuwa haijasambaa vile, and they say ni vizuri kujikinga kuliko kutibu. Yeah. Prevention is better than cure.
Kulingana na mwenyekiti wa baraza hilo kaunti ya Kwale, Mwalimu Mwinyi, akiwataka wenyeji wa Pwani kupuuzilia mbali dhana potovu kuhusiana na maambukizi ya virusi vya corona.
Waswahili walisema kama kitu cha tangazwa kipo ama chaja, basi ujikinge kabla akija kufikia. Kwa hivyo sisi tunaomba wananchi wa hapa Ukunda, tumewaletea hizi hapa sokoni kwa sababu mjikinge nazo na wale watu, kwa sababu mtu huwezi mjua ana maradhi ama hana.
Zile changamoto ambazo tunapitia kwa sasa ni kwa wale wanunuzi, kwa sababu sisi kama wauzaji ambao ni wanabiashara wa Calypso tumechukulia hatua na kunawa mikono, kusanitize na kuvaa mask na kucreate social distance.
Huku haya yakijiri, baadhi ya wenyeji eneo la Diani wameanza kujitolea kunyunyiza dawa magari, tuktuk pamoja na pikipiki kukabili msambao wa virusi vya corona.
Kwa hivyo tumeweza kuspray magari ndani na nje, na huku watu ambao wanashikashika kama njia ya kupunguza makali ya huu ugonjwa, ndio iwe haijasambaa kila mahali katika Msambweni yetu.
Tumehakikisha kuwa hata kama mtu atafanyiwa spraying kama saa hii na atumie ile gari yake ama ile tuktuk yake, haina madhara yoyote.
Corona iko, lakini sasa tumeona ni vizuri tuje mpaka vijijini tuweze kuelezea watu na tuwapigie dawa at least kuweza kuondoa yale makali ya hiyo ugonjwa.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi katika eneo hili la Diani wanatilia shaka juhudi za serikali za kukabili kusambaa kwa virusi vya corona.
Na tunavyojua Mombasa ilifungwa, Mombasa ni ya kivyake na Kwale kwa kivyake, lakini leo hii bado gari zinabeba watu kupeleka Mombasa. Wewe hatuelewi ugonjwa utaletwa na nani ama utasababishwa na nani kuja hapa.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Nicky Gitonga.